Weupe, wamekuja wakoloni weusi. Wanafanya yale yale waliofanya wakoloni weupe, sasa hivi wanafanya wakoloni wenzetu weusi. Kama tulivyowatoa wakoloni weupe, tutawatoa pia. Kila mkoloni mweusi utaondoka, utaondoka. Hutaki kuondoka, achana ukoloni. Ni nini ambacho wakoloni hawakufanya? Watawala kuanzia awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita hawafanyi. Nitakuonyesha kila kitu leo, utajua ni wakoloni weusi, wakoloni kabisa. Mkoloni yeye alikuwa anachukua rasilimali zetu, maendeleo kidogo akiwa anapeleka kwao. Mkoloni yeye hakutaka sisi tuwe huru, anatumia majeshi yake, mahakama ya kikoloni, vyombo vya kikoloni vyake, bunge la kikoloni kuminya haki ya watawaliwa. Hayo mambo leo hayafanyiki. Hayo mambo leo hayafanyiki. Sasa toka awamu ya pili mpaka leo awamu ya sita, nasema ni wakoloni weusi. Mtu yeyote asiyeleta uhuru na maendeleo pamoja ni mkoloni. Nyerere alipambana sana, tena akasema enzi zake watu walikuwa huru sana, lakini kabla hajafa akatoa mfano akasema kwamba siku hizi ukiongeza watu ukisikia tu hodi tu mlangoni hivi unawaza labda polisi, labda napelekwa mahakamani, napelekwa gerezani. Wasiwasi umekuwa mkubwa, uhuru hatuna. Polisi kwa mujibu wa katiba yetu, makubaliano ya wananchi wenyewe kwa polisi hawa ni usalama wa raia na mali zake. Uongo kweli? Si ndivyo? Leo polisi ni usalama wa raia na mali zake.